Karibu ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Bwana ametulinda, Bwana ametubariki na tumeiona siku nyingine nzuri kabisa, siku ya tarehe 30, na neema ya Baba inatosha mwaka 2024. Tunapoelekea kumaliza mwaka huu kwenda kwa mwaka ujao wa mwaka 2025, Baba amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu sana kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Bwana ametulinda na pia ametupa uwezo na nguvu zake ambazo tumeziona asubuhi njema, asubuhi ya baraka, tena asubuhi ya kuinuliwa. Mungu ni mwema na wema wake unadumu siku zote, na Baba wetu ni mwaminifu kabisa. Nasema asanteni sana, nimeona mwema wa Baba, nimeona ukuu wa Bwana, nimeona ukuu wake Jehova ukiwa pamoja nasi. Tupate neno la asubuhi ya leo kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: Ndipo Samueli akatua jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lile Ebeneza, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Alipochukua jiwe Samueli aliangalia mahali tulikuwa tumetoka, aliangalia jinsi Januari ilikuwa mbali, aliangalia mahali tulikotokea, aliangalia changamoto tulizopitia barabarani, aliangalia milima na mabonde tuliyoyapitia. Na mwishowe akasema, Ebeneza ametusaidia, Ebeneza ametulete umbali huu tumefika mahali tuliko leo, pasipo Ebeneza hatungeweza. Israeli nao wanasema Baba angekuwa upande wetu. Israeli na aseme sasa, maana maadui wetu wangetumaliza hai, wangetumaliza. Wakati magonjwa yalikuja na uzito, yangetupiga vibaya sana, lakini kwa sababu Baba Mungu alikuwa pamoja nasi, basi tumefika mwisho, tunafika mwisho. Naona anasema siku zote heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Maanisha Mungu alitusaidia, Baba alitupigania, Bwana Mungu alituonekania. Nami nasema Bwana akusaidie katika mwisho huu tunapomaliza mwaka huu, akupe neema tunapoingia kwa mwaka ule mwingine, akupe kibali cha kuvika mwaka ule. Siku zote tunasema katika maandiko ya kwamba mahali ambapo wazazi hawakufika, mahali ambapo jamii yetu haikufika, mahali ambapo watu wakubwa walio kwetu hawakufika, nasema Baba Mungu atusaidie nasi tufike mahali pale. Kama kuna mahali ambapo watu wetu hawakuvuka huo daraja, hawakuvuka huo mto, ulikuwa vizito kwao kwa ajili ya kuvuka. Baba Mungu atusaidie sisi tuvuke, tufike ng'ambo ya pili. Nasema umbali huu tumefika, yeye ni Ebeneza. Umbali huu tumefika, yeye ni Jehova. Tutaliinua jina lake mchana na usiku na kusema Ebeneza ametenda, Ebeneza ametusaidia, Ebeneza ametupigania, Ebeneza ametulinda. Mungu Baba amesimama pamoja nasi. Umbali huu tumefika, bila yeye hatungeweza lolote. Umbali huu tumefika, bila mkono wake hatungefaulu. Tunatangaza neema ya Baba asubuhi hii ya kwamba Baba akutunza, akubariki, akuhifadhi, akupe kibali, akupe uwezo wa ajabu, akupe nguvu za ajabu, ili lolote unalofanya likafanikiwe kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Bwana akulinde rafiki yangu, Bwana akulinde ndugu yangu, Bwana akulinde jirani yangu. Popote ulipopokea kibali cha Mungu, pokea uwezo wa Jehova, pokea rehema za Baba, pokea nguvu za Mungu. Bwana akupe kibali, na lolote utakalofanya unapomaliza mwaka huu lipate kibali mpaka mwaka ujao, lipate kibali mpaka mwaka ujao. Neema ya Baba ikutawale, nguvu za Mungu zikae pamoja na wewe. Natangaza anga yako iliyobarikiwa, na hasa juma hili, juma la kufunga mwaka na kuingia kwa mwaka mwingine. Pokea kibali cha kuvuka kwa mwaka ule, na tena unapomaliza, maliza na neema ya Jehova. Bwana afungue milango iliyofungwa, akupe neema ya ajabu, akupe nguvu za ajabu, akupe kibali cha ajabu, na jina la Baba likainuliwa asubuhi hii. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, namwombea msikilizaji wangu, mbali umemlete ni wewe Ebeneza. Amepokea kibali na nguvu zako. Jina lako liinuliwe kwa ajili ya huduma uliyomwitia. Neema yako inatosha. Anapomaliza juma hili, juma la kumaliza mwaka na kuingia kwa juma lingine, juma hili ambalo la kuingia kwa mwaka mpya, neema ya Mungu inatosha. Umetenga juma hili tufunge mwaka na tena juma hili tukafungue mwaka mpya. Neema ya Baba ikae juu yake, afanikiwe akiwa nyumbani, pia afanikiwe akiwa mjini. Anaposafiri akirejea mjini tena, kibali cha Bwana kikae juu yake. Endapo kazini apate kibali cha kazini, na jina lako liinuliwe, maana wewe ni Mungu. Nani kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Umo ndani mwa Radio Fortune Africa, Redio yako inayekuwa kwa kasi sana duniani. Pia humo ndani mwa kipindi Kisima cha Matumaini, na wadha wako akiwa ni Mathew Ndeva. Nasema asante na karibu popote ulipo. Bwana akulinde, akupe uwezo. Umbali huu tumefika ni Ebeneza na jina lake linaitwa Ebeneza. Simama kituo hii kupata kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Tunaomba Bwana akubariki unapotenda jambo lile. Namba zetu za till number ni 45 61 46 8, 45 61 46 8. Baba akubariki sana, endelea kutuombea na pia simama nasi katika hali iliyo nzuri ya kimatoleo. Chochote ulicho nacho unapotuma ni baraka kwetu, na Mungu atakubariki. Asante na shalom.